Mr. Speaker, leo ni siku kubwa kwetu kama fan wa Manchester United, tunajua tutawin. Wacha niende kwa mada, Mr. Speaker. Then kesho itakuwa Obinna live. Mr. Speaker, nimesikia watu wameongea uzuri ya Trump, lakini mimi kama Mos Jakababa one hour, Trump ni kama Rigathi Gachagua. Tuache kudanganyana hapa. Trump ndiye ako na ukabila kushinda kila mtu.
Dikteta.
Na huyu Mr. Speaker, tuache kuongea. Oh, Mr. Speaker,
Wewe bwana, tulia kule.
Mr. Speaker, venye usiku wa manane atanisumbua venye itaongea mingi. Hiyo nimekuambia free.
Tuongee umo Samu
You I think kila I think watu walikuwa hapa hawakuwa anaongea.
Bwana, tulia chini.
Alikuwa amesimama tu. Musa akiwa ameanza.
Ah, si yangu inakuja ama.
So Mr. Speaker, mimi kwa hapo kwa mambo ya Trump, ati Trump akiwa president huko Amerika ati atatusaidia Wakenya na nini?
Unataka ueleweke mpaka judiciary.
Mr. Speaker, mimi naongea kama Mkenya na mimi hata hakuna akili yangu hata siku moja nitaenda Amerika. Naongea kama Mkenya. Mr. Speaker, wacha niende kwa mambo ya Raila Amolo Odinga.
Yes.
Gwambo Mang'ang'a.
Tumon. Mantiringini.
Mr. Speaker, I think
Hapo nikuza mjadala lazima nikuje hapa.
Order, order.
mwenye anasifu William Samoei Ruto anasema ati William Samoei Ruto hata simame na nani, Ruto atashinda.
Kweli. Unajua.
Inafaa apelekwe Mathare, apimwe akili yake.
Apimwe akili.
Maybe sio na ingine sio Mkenya. Mkenya mwenye anatoka asubuhi anaenda kutafuta. Hawezi kuja aseme ati Ruto tano tena. Kumbavu wewe. Tumia hata akili. Wakenya wanateseka na bado wewe unakuja hapa kutuambia ati William Samoei Ruto hakuna mwenye anaweza mtoa. Nani alijua mwenye ataenda nyumbani? Nani alijua? So Mr. Speaker, mimi nimeshangaa. Juzi nimesikia President William Samoei Ruto anasema ati mwenye alifanya hakuwa anafanya kazi ni Rigathi Gachagua. Ni kama alisahau kitu alikuwa anataka kusema. Ruto, ungetuambia mwenye alifanya si kuiba vizuri ni Rigathi Gachagua, sio kufanya kazi. Ungetuambia mwenye alifanya si kuiba vizuri ni Rigathi Gachagua.
Hiyo ni ukweli.
Na sasa nimechukua deputy wangu mwenye nikisema kitu anasema yes sir.
Wapi sasa?
Sasa amechukua Kindiki. Kindiki hawezi ongea.
Na ni lawyer.
Na
Na alikuwa na baba.
Order, order.
so Kindiki hapo umewekwa kama picha.
207.
Ruto amekuweka kama picha. Lakini Ruto ndio president na Ruto ndio deputy president. Anafanya vitu ngapi? Vitu mbili. So mambo yenye mnakuja hapa kutuwekea uoga. Hata hakuna mwenye anaweza toa Ruto 2027. Iko.
Anaenda.
Iko.
Mende itamtoa.
Iko.
Nani?
Mende.
Mende itamtoa. Sikia mwende wazimu.
Mende itamtoa.
Ati Mudavadi atoe Ruto 2027. Uongo.
Mende.
Mudavadi hawezi. Mr. Speaker, hii Kenya kuna wenyewe. Memba mwenye ametoka kwa floor, mwenye nimemfuata, amesema vizuri ati hao kama Bantus. Ati hao kama Bantus. Na kuambia hapa ni kwa Jacaranda, hii Kenya kuna wenyewe. Na wenye Kenya ni watatu. Hao wengine wote ni others.
Others. Very nice. Very nice.
Wa Kenya number 1 ni wa Kikuyu, wa Kenya. Number 2 wa Kalenjin.
Number 3 Wajaluo peke yao ni Wakenya. So hao ndio wanajua, hao ndio unajua uongozi ya Kenya.
One minute member.
Sisi kama Wajaluo hatujaipata, lakini tuko karibu tu, tumaze kidogo tu tupate.
Quiet, quiet, quiet.
So William Samoei Ruto, nakuambia nikiwa hapa Jacaranda leo, Rafiki yako mwenye uko naye karibu huyo Raila Amolo Odinga, ikifika 2027 huyo ndiye atakupeleka nyumbani,
Hiyo ni ukweli.
si mtu mwingine, ni huyo atakupeleka.
Hapo ni kweli.
Wacha Raila aende AU alose, utajua kwa umbwa ni nje, utajua kwa umbwa ni nje. Saa hii hatukupigia William Samoei Ruto kura, na maendeleo ni wapi?
Nyanza.
Juzi nimeona William Samoei Ruto, unajua maombi alikuwa anataka Mount Kenya. Saa hii watu wa Mount Kenya hawezi enda. Saa hii anaenda kwao kanisa. Sio ameenda Sunday ako Sugoi kwao kanisa. Hawezi enda Mount Kenya. Lakini maendeleo ni Luo Nyanza.
Nyanza ma development.
Sasa hii pia umesikia hapo kwa Kindiki anataka. Wacha nikwambie free. Ati hapo kwa nafasi ya Kindiki.
Interior.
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 Ero.
Luo.
Baba apate, aweke mtu wake asubuhi na mapema,
ODM.
Wasekawe.
Ruto nyumbani.
Kamano jatelo.